Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni jambo la kawaida kwa wanadamu kuwa na mambo yao wakadhani kwamba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala bila kujisaidia wao wenyewe litakuwa ni jambo la sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa duniani kisha akatuwekea sababu katika kila jambo la maisha yetu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba baba yetu Adam bila ya mama wala baba, na akamuumba Nabiullahi Isa bila ya baba. Hii ni kuonesha kwamba yeye anaweza kufanya jambo analolitaka, lakini juu ya hayo mimi na wewe tukawekewa sababu ya kwamba lazima papatikane baba na mama ndio azaliwe mtu. Kwa hivyo unapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala lazima uweke sababu. Huu ndio mfumo wa maisha yetu tunaoishi katika dunia. Katika hadithi iliyopokelewa na Amru bin Umayya radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qala rajulu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ursilu naqati wa atawakkal, nimwache huyu ngamia wangu. Yani alikuwa amekuja msikitini kuswali, akamwambia Mtume, nimwache huyu ngamia wangu tu hapa nje na nimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamlinda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu yule bwana, iqilha wa tawakkal, kwanza mfunge kamba, yani tafuta sababu ya kibinadamu ya kimaisha, mfunge kamba huyu ngamia wako. Ukishamfunga ile kamba, sasa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inatufundisha ya kwamba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kutafuta sababu. Wewe wataka kupata riziki yako, toka kahangaike, alafu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usikae tu nyumbani ukasema Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremshia riziki kutoka mbinguni. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe sababu za kutafutia riziki, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumtegemea yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.